Ni siku ingine ambayo tumejiunga tena na wewe mtazamaji. Leo nakuletea makala speshali au makala special. Leo nakuletea mahojiano mazito moja kwa moja na majority leader wa bunge la County Assembly ya Kilifi. Nilitaka kutafuta kujua ni nini kiini ya bunge la Kilifi, kuchimba ndani kujua madai yaliyo katika mitandaoni na madai ambayo ni mengi katika umma, ni nini kile kinaendelea, na je, kama kweli kinaendelea, suluhisho yake ni nini? Twende moja kwa moja kwa mada ya leo. Naomba tu usikize video hii yote, ni ndefu, iko na ufahamu, iko na mwelekeo wa kule na mambo yalivyo Kilifi. Karibu. Karibu sana Mheshimiwa Matumbo.
Nashukuru sana kwa kwanza, nimeshukuru kwa kujitolea wewe, kwa sababu nimetafutwa na vyombo vya habari vingi sana. Kwa hivyo wewe uko na bahati kubwa sana kwa kunipata mimi, kwa kunihoji kwa yale maneno ambayo utanihoji, na natumai unaweza kuniuliza chochote kile ambacho unakitaka kuhusiana na siasa, kuhusiana na bunge, mainje.
Asante Mwesh. Ehe. Bunge, maisha ya nje.
Kwa hivyo uko free.
Ehe. Tuanze.
Yeah.
Ibrahim Matumbo, uliingia siasa lini?
Mimi nimeingia siasa kitambo sana. Niliingia siasa 1998.
Aha.
1998 kwa sababu nishafanya siasa na mbunge Lucas, aliyekuwa mbunge Lucas Maita.
Aha. Lucas Maitha Malindi. Aha.
Ndiye sasa mimi siasa nilijifunza kwa Lucas Maita. Yule ndiye mwalimu wangu wa siasa.
Mhm.
Nilijifunza siasa wakati huo sasa.
Aha.
Nikazunguka na yeye, nikasoma mambo mengi sana kutoka kwa Lucas Maita. Kwa hivyo mimi nimekuwa kwa siasa muda mrefu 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 sana, na nishakuwa councillor, nimeserve nominated councillor.
Kansela. Ni wakati gani huo?
Mimi nilikuwa councillor nafikiri 2007 nominated.
Wakati wa Kibaki.
Wakati wa Kibaki nilikuwa nominated.
Nominated
Nilikuwa nominated kwa County Council of Malindi.
County Council of Malindi
Nikaserve County Council of Malindi.
miaka 5.
Niliserve miaka 2.
Alafu
Kisha nikawa degazetted. Nikatolewa.
aha.
Nikatolewa. Kuna mambo wakati wa uchaguzi tulikuwa pale ilikuwa tunapiga mwenyekiti, chair lady.
Aha.
Alikuwa ni Elina Mbaru that time. Sasa sisi tukawa na timu yetu ambapo Governor Kingi, alikuwa speaker wa Senate alikuwa ni mbunge wa Magarini wakati huo.
Wa Magarini wakati huo. Aha. Aha.
Sasa wakati huo Kingi alikuwa anamtaka Elina Mbaru aendelee.
Mbaro.
Sisi tulikuwa tunampinga. Sasa tukatoka na timu na timu, sisi tukawa na majority.
Mhm.
Tuliporudi pale jina langu likawa limetolewa na limepatiwa jamaa mmoja kutoka Marereni. Sasa wakati huo Speaker Kingi akashikana na Governor Mung'aro, alikuwa ni member of parliament wa Malindi. Wakanitoa.
Aha.
Lakini nilipotolewa nikapigana tena nikapigana nikaregeshwa, lakini sikuregeshwa county council. Nikaenda municipal. Kwa hivyo nikaserve tena municipal 1 year.
Mhm.
Wakati wa uchaguzi wa meya, sasa na mimi nikataka kutetea kiti cha umea, meya wa Malindi.
Cha umea wa Malindi.
Na nikawa na members, tumeenda kujificha huko, tukawa tumekaa kwa camp.
Aha. Kwa hivyo hizi vita ulianza zamani za siasa.
Nikirudi nilianza kitambo. Sasa wakati nikirudi sasa, nikirudi tunaenda kupiga kura, mimi nichaguliwa kama meya.
Aha.
Jina langu likatolewa. Nikaletewa barua ni kwamba nimekuwa, kwa sababu Mung'aro alikuwa bado hajakubaliana na mimi ya kwamba niwe meya. Mung'aro alikuwa hajakubaliana na mimi pale, yeye na Governor Kingi na Speaker Kingi.
Mung'aro alikuwa nani wakati huo?
Mbunge
Ndiye alikuwa mbunge wa Malindi.
wa Malindi. Hizi vitu vilifanyika Mung'aro kwa mbunge wa Malindi. Lakini nashukuru yeye ndiye alinominate. Tumetoka mbali mimi na Mung'aro, tumetoka mbali sana.
Na Mung'aro ni kweli.
Tumetoka, mimi ni mtu mwaminifu sana kwake. Sasa kwa nataka meya pale, tukaenda kwa kura. Meya alikuwa ni Mapinga. Sasa mimi nataka kupingana na yeye.
Nakumbuka.
Lakini nikacheza siasa zangu kwa chini chini, maanake tulipokwenda Mapinga alijua ya kwamba mimi pia ni kura yake. Hakujua ya kwamba nimeenda kichini chini, ya kwamba tukifika pale mimi pia nataka.
Aha. Aha.
Sasa nikifika pale nikatolewa. Nafasi yangu ikapawa Rafiki, Mheshimiwa Rafiki.
Rafiki huyu mmoja sasa
Mwa Rafiki huyu mmoja. Huyu Rafiki naye pia tumetoka mbali.
mbali na yeye.
Yeye akachukua nafasi yangu. Sasa nikakaa hapo, nikarudi zangu Watamu, nikapambana na siasa yangu, ndio 2013 nikachaguliwa MCA.
MCA sasa wakati wa devolution sasa.
Devolution. Sasa sisi ndo tulianza.
Alianza.
Sisi ndo tulianza.
So first time ulianza na Mheshimiwa Kingi.
Ni first time nilianza na Mheshimiwa Kingi.
Second time ukatolewa.
Second time nikatolewa.
Ukatolewa
Nikatolewa na George Baya. Mimi nilisimama na chama ya Jubilee.
George Baya. Yeye alikuwa independent.
George Baya alikuwa independent, tikiti ya ODM alipewa Madam Barke wakati huo.
Independent. Barka.
Sasa mimi nikatolewa, lakini nashukuru wananchi waliona yale yangu nilikuwa nafanya, na ndio nilipotaka kusimama tena wakaniregesha.
Aha. Aha. Kusimama tena wakupatia. Now, kwa hivyo siasa ya Kilifi unaijua tangu ilipoanza kule chini.
Mimi ni mkongwe wa siasa na ninajua mambo mengi na nimesoma mambo mengi katika siasa.
Aha. Mengi sana.
Nimeona.
Kilifi ya 2007 na Kilifi ya wakati wa ugatuzi iko vipi?
Ugatuzi ulileta mambo mengi sana. Ulileta mambo mengi, tena mambo mengi sana. Ninataka kushabikia ugatuzi, ilileta mambo mengi. Unajua wakati huo kulikuwa hizi ugatuzi ilipokuwa zinaanza mikakati ya kisheria, Spika alitusaidia sana, Spika Kingi. Spika alisaidia mambo makubwa sana.
Kweli.
Spika Kingi wakati huo alichukuliwa yeye ndiye msomi alikuwa tunamtegemea Kilifi.
Upande huu iko mbele yetu kijamii,
Ndiye yule alikuwa yuko mbele ili sisi, hata utaona utakuta kwamba sisi kama Wakilifi tulipata maeneo bunge mengi sana, na
ni kweli. Alikuwa katika ile commission ile ya kutengeneza boundaries.
tulipata maeneo bunge kupitia Senate, Speaker ama yeah, King, na alikuwa bado anatetea zaidi, anatetea, alitusaidia sasa, kwa sababu ilikuwa yeye ndio tunamtegemea.
Yes, speaker wakati ule anatetea zaidi,
Sheria alikuwa anazijua, anajua mambo mengi, ni msomi.
anazijua, ni msomi
Sasa alikuwa tuko na mambo, alikuwa tu anatusaidia sana.
kwa hivyo Speaker Kingi alichangia sana
Yule ndiye alisaidia sana devolution wakati huo. Unajua alikuwa anatakana watu wenye kufahamu sheria.
sheria.
Hawa senator huyo ambaye alikuwa ni senate sahihi Madzayo, wakati huo alikuwa ni jaji yeye.
Nani Madzayo, judge, alikuwa judge, so alikuwa haezi ongea sana, kwa amefungwa.
Wakati huo alikuwa ni wajaji. Wacha kuongea, alikuwa ni waoga. Wakati wa Kibaki hao walikuwa waongee kitu, walikuwa ni waoga, hawezi kufunguka. Sasa sisi kama Wakilifi pwani mzima alikuwa tukimwangalia Amason Jeffa Kingi.
Kingi
Amason Jeffa Kingi amesaidia pakubwa ugatuzi.
pakubwa sana ugatuzi. Mheshimiwa Matumbo ameanza kutuelezea historia yake kule alikoanzia siasa. Nataka sasa tupande juu. Mheshimiwa Matumbo, wewe kama majority leader bunge, kuna madai kwamba ulimpiga mheshimiwa mwenzako. Kwa nini ulimpiga mheshimiwa mwenzako bungeni? Na je, ni ukweli ama ni porojo?
Majority ya kura zangu katika wodi yangu ya Watamu ni kina mama.
Kina mama.
Majority. Mimi ni wategemea sana kina mama katika wodi yangu ya Watamu. Kwa hivyo sasa ile ni kuchukua kitu kidogo.
What happened hapo ndani?
Ni kuchukue tu kidogo.
Yes sir.
Ya kwamba kwanza tulikuwa na mkutano wa budget. Tuliitwa na chair wa budget. Tulipoitwa kwa mkutano wa kwanza, chair Agenda ya mkutano chair ndio huwa yuko nayo, na pale tulipofika chair akatuambia saa hii budget committee itakuwa haishughulikiani tena na mipangilio ya budget, kwa sababu ruling ya speaker amesema sasa budget itashughulikiwa na whole house na chair akiwa ni deputy speaker. So haya ndio nimewaita. Sasa sisi tuka request, tukasema ni sawa chair, tumekusikiza. Siku hiyo Elina hakuweko.
Hakuweko.
Huyu Taura Mweni hakuweko. Sasa tukawaambia chair, mimi ndo nikatoka kama majority leader, wacha tumwandikie barua speaker. Huo uamuzi wake si kitu kibaya, lakini ni muhimu kwa sababu allegation ambazo amezitoa speaker ya kwamba anataka usawa wa miradi. Kwa hivyo kuna wodi zile ambazo anaona zinadhulumiwa, so ni mzuri aje ili tumuulize huu uamuzi ambao wewe uko nao uliuchukua kisheria. Lakini ukumbuke siku hiyo hapo tulikuwa na maclerks wetu, clerks wa wale ambao huwa wanatuongoza. Tulikuwa na staffs wetu pale, na tukauliza, hebu tuelezeni huu mwongozo aliochukua spika wetu uko ni ukweli sheria? Wakatuambia si sheria. Tukaita legal advice wetu wa pale bungeni, wakatuelezea, tukaambia hakuna sheria kama hii.
Kidogo kidogo kidogo, mheshimiwa. Ndio mtazamaji akuelewe. Unasema uamuzi wa spika wa kutoa bajeti from the committee to the whole house. Hakuna sheria kama hiyo.
Hakuna kabisa.
Haruhusiwi kutoa hiyo.
Wacha mimi nikwambie kitu kimoja. Wacha nikwambie kitu kimoja. Nenda ukitoka ukisha kuni interview mimi, nenda ukamwone clerks, umuone wale legal advice wetu. Kisha unajua katika bunge chochote kinachofanyika huwa kuna kitu kinaitwa Hansard report.
Hansard report, yes.
Chochote.
Naelewa.
Na tuko na Hansard report. Legal advisor wetu, maclerk wetu wasema tumeenda. In fact, principal clerk na that time our deputy clerk Mr. Silas walienda mpaka kwa ofisi wakamwambia, uamuzi namna hii usiutoe. Kwa sababu akasema yeye no, huo ni uamuzi mimi nimeisha uchukua. Walimu advise. Sasa ni kitu amekipitisha kinyume na sheria. Imagine mimi nishaona makosa amefanya ni spika wetu, ya kwamba amechukua kibavu, maamuzi ya kibavu, lakini Hansard ziko. Nikasema mimi kama majority leader ambaye ni member wa hii budget committee, wacha tumwalike speaker aje kwa huu mkutano, kwa committee ya budget, atuelezee pengine ziko ward ili atutajie hapa na tusuluhishe hili jambo ili tuendelee mbele bila ya mvurugano.
Speaker aje kwa committee yenu ya budget. Yes.
Tukakubaliana, tukapiga kura sote, tukaunga mkono spika alikwe.
Mkaandika barua.
Tukaandika barua kisheria, barua ikamfikia. Tukaalikwa kwa mkutano, tukarudi kwa mkutano sasa.
Na yeye sasa
Yeye naye sasa wakati tu, imagine alituletea barua ya kusema ya kwamba uamuzi niliochukua ni uamuzi wa kisheria na kama hamfurahiki nendeni kotini.
alirespondi nini after pata barua ya kusema nini?
Hiyo barua nilishangaa sana. Mimi kama majority leader nilisema speaker, yani ametufikishia mahali kama hapa, tumefikia mambo ya kwenda kotini kwa kitu ambacho tunaweza kukisuluhisha hapa hapa, kwa sababu mimi tunatetea kila mheshimiwa apate miradi, na ni vyema angekuja hapa atuambie ni mheshimiwa gani anasema analalamika.
Analalamika.
Hayo ndio maneno tulikuwa tunataka kuja kumuuliza, kwa sababu huwezi kutoa uamuzi kama huyo kama sisi. Unajua mpaka leo mimi sijajua ni ward gani.
Yes.
Yeye ukimuuliza anakwambia some wards, na ukiangalia majority ile timu ambayo tuko nayo sisi 30, unajua 35 elected, only 4 elected ama 5 elected ndio wako the other side, lakini wale wengine wote hajawahi kulalamika na budget.
36.
Sasa ndio nakuelezea ile story ndio ilipokuja sasa. Sasa tulipoletewa barua tukaanza kutoa maoni yetu sisi.
Kuhusu ile barua.
Kila mtu akatoa maoni, akapinga kwa nini ameleta nini. Tukawa na kina Mae, Mheshimiwa Mae ambao ni member. Unaona bwana, Mheshimiwa Tohir ni member, Mheshimiwa Radhia ni member, Elina Mapenzi ni member wa budget committee, Betty Kache ni member, Taura Mweni ni member. Baadaye mimi nikasema mbali na hii ni barua, tusichukue hatua yoyote, hata kama amesema twende kotini, wacha mimi kama majority leader nitachukua leadership na nitaenda kukaa na speaker.
Tusiende.
Unaona bwana? Sasa hapo ndio maneno akaanzia. Yule Lina akaanza kutoa mdomo ule Lina.
Ulichukua leadership ya
Si hatujapata hata kuchukua hiyo leadership.
so ulienda wewe kwa speaker.
Leadership sijachukua, hatujaenda, hata hatujaenda.
Okay. Aha. Oh, wakati sasa ndo mna discuss.
Mimi ninajaribu kuangalia ili yule speaker atuelewe na sisi tumuelewe.
Aha.
Unaona bwana? Na Hansard ziko. Hakuna mtu ametukana speaker, hatukumkashifu, na mbali na hatua ya kuvunja sheria, na mbali ya kutuletea barua ambayo imetutishia, lakini hatujachukua nini hatua yoyote.
Ya kwenda kotini. Yeah.
Tukasema kwamba nitaenda. Clerk akaunga mkono akasema majority leader yale ameongea ni
Ameongea. So hapo mko wapi sasa?
hapo. Tuko kwenye committee yetu, yes,
Chamber. Mko ndani ya bunge ama committee room?
committee room.
Committee room.
Tuko kwa committee room.
Good. Aha.
Sasa
Mko watu wangapi hapo ndani?
tuko committee yote.
Committee yote watu 10 na 15.
Yeah, isipokuwa Mary Maneno alikuwa ni mgonjwa.
Mgonjwa nimesikia akitajwa.
Mary Maneno bado mheshimiwa mmoja alikuwa hajisikii vizuri. Na mimi nikamtolea apology yake ya kwamba sikii, lakini members wote walikuwa
Wote walikuwa pale. So mlikuwa watu 14.
tulikuwa pale.
Yes.
All of us tulikuwa pale. Martha Koki wote tulikuwa pale.
Minus speaker.
Speaker hakuwepo.
Hakuwa, lakini clerk alikuwa.
Clerks alikuwa na, kulikuwa na clerk na assistant wake.
Ehe.
Ma principal clerk.
Walikuwa pale wote.
Yeah. Physical analyst.
Alikuwa pale.
Wote, yani wote walikuwa, kila mtu alikuwa pale. Saji na Tam walikuwa kwa pale.
Kwa hivyo ilikuwa basi ni meeting kubwa sana.
Meeting kubwa, tulikuwa kwa room.
Aha.
Umeelewa?
Nakupata sasa.
Tulikuwa pale sote. So akaanza kutupa maneno ule Lina, kwa sababu alipoona ya kwamba mimi nimeongea the same, Mheshimiwa Mae ameongea the same, Koki ameongea the same, Radhia, Mheshimiwa Radhia ameongea the same, Mheshimiwa Tohiro ameongea the same, ya kwamba sote tuende na OC. Yeye akaanza akasema, oh, kuna wodi zinadhulumiwa, nyinyi Elina, nyinyi elected, mnadhulumu wenzenu.
Huyo Elina sasa.
Unaona bwana, ward chair akamwambia usiongee maneno hayo, si wewe uko kwa hii kamati, ni siku gani ushawahi kutuletea malalamishi yote wewe kama memba wa hii kamati?
Chia nani saa hizo?
Chair ni Emmanuel Baya, chair wa budget committee, MCA wa Marafa.
Marafa. Akamuuliza member Elina sasa.
Akamuuliza memba, akaulizwa, wewe unatuambia sisi ya kwamba kuna ma elected, sasa wewe unawazungumzia na wewe uko hapa, haya tutajie ni wodi gani nadhulumiwa?
Kuna some words wanalalamika.
Akanyamaza. Mimi nikapata tena nafasi. Sasa wakati kuongea tena mimi, kila mtu alikuwa anapata tena nafasi moja moja kuongea, akaanza kunirushia mdomo, akazungumza akasema, haya maneno yenu ni maneno ya huo uamuzi wenu ambao mnataka kuchukua ni uamuzi wa kichawi. Yeye mimi nikapiga meza.
Meza. Ulikuwa karibu naye.
Nimekaa naye karibu hapa hapo, tumekaa mimi na yeye.
Okiti hapa hapa. Ukapiga meza.
Yeah.
Aha.
Nikapiga meza. Kupiga meza amesimama, anataka kupigana.
Aha.
Umeelewa?
Aha.
Haiwezekani, sijui unanipigia mimi meza kama nani wewe, sijui nini. Akaanza kushikana na mimi sasa.
Akakushika wapi?
Ameshika shati mpaka akanirarulia shati yangu. Sasa yeye anazungumza, mimi niko, akairarua kabisa shati. Shati yangu boy mimi nimeivaa, akanirarulia kabisa.
Ehe. Aha.
Ndio Saji na Tamu akakuja, nini, tuka dakika mbili tu tukamuuza, kuna mtu alipigana pale, tukakaa.
Hakuja. Mkaendelea na mkutano.
Yes. Chair wa budget akanambia mimi ni apologize, na akamwambia yeye afanye nini?
Baya. Apologize.
Apologize. Mimi nika apologize.
Aha.
Yeye akakataa.
Akakataa.
Yeye akakataa. Sasa madai ya kwamba ati alisukumana na Mheshimiwa Tahiru, sijui hakuna kabisa. Hata Mheshimiwa Tahiru wakati hizo vitu vikiendelea Alikuwa yuko choo kwa choo.
Kwa hivyo
Umenielewa? Lakini Mheshimiwa Twahiru kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo hakijui, yuko chooni.
Hakijui.
Hata msukumano mimi letu shamaliza, hata tumeshakaa. Mheshimiwa Twahiru hajui chochote.
Ndio yoingia sasa.
Ametoka chooni ndiye anaingia, anaona nini? Anaona sarakasi. Umenielewa? Sasa watu hawajaelewa haya maneno.
Sasa kwa hivyo anadai ulimkata bra.
Unajua pale nimekuwatajia. Angalia, tulikuwa na clerk wa nyumba.
Ndio.
Umeelewa?
Clerk ni mtu mkubwa sana, haezi.
Imagine huyo Elina alimkatia mpaka clerk shati yake vifungo.
Hiyo siku.
Hiyo hiyo siku.
Kwani clerk alikuja?
Clerk si alikuwa yuko hapo naye kujaribu kumtuliza, alikuwa na moto. Kwa sababu unajua ule uchungu ulikuja nini? Unajua sisi tuko na namba.
Yes.
Umeelewa? Na yale walikuwa yanataka sisi tulikuwa tunapinga kisheria. Wao walikuwa hawataki. Sasa akasensi ya kwamba hapa tumefanya nini?
Kwa ile committee
Ni kama yale ambayo tunayataka sisi, wale ambao wanataka wao hayako.
ama ana support idea ya speaker wakiwa watu wangapi pale ndani?
Kwa sababu yeye alikuwa ana support idea ya speaker. Walikuwa watu wawili, yeye na Taura Mweni.
Ila nani? Okay.
Umeelewa?
Aha.
Sasa sote tukawa tunapinga. Sote kama budget committee, kwa sababu ni kama budget committee inapokonywa mamlaka, makosa yake ni nini? Vile ninaelewa ni kama chama ninaye ilibidi aende kotini.
Kotini.
Chama ameenda kotini.
Kufanya nini?
Ameenda kutafuta haki yake. Kwa sababu kuhusu chama, kuhusu wenyekiti wake wa budget committee, kuhusu kupokonywa mamlaka kamati yake.
Kuhusu
Kwa sababu si speaker alitoa barua ya kwamba chama anaende wapi?
kotini.
Aende kotini. Sasa chama nakaona hana budi, amekimbilia wapi?
Kotini. Kwa hivyo ameenda kotini.
Amekimbilia. Ameenda kotini.
Kwa hivyo kuna kesi kotini.
Ameenda kotini. Kuna kesi kotini.
Kuna mzozano baina ya komiti ya budget na speaker. Ndio maana chairman wa budget akaenda kotini kutaka kwenda kuelezwa vizuri kisheria kwa nini amepokonywa mamlaka. Ni sawa, wacha wazozane ama wacha wapate suluhisho muda huu wa recess. I'm very sure watapata suluhisho na warudi bunge watupatie bajeti yetu ikiwa iko salama. Tuendelee kutazama mazungumzo haya and then nakukumbusha to subscribe, subscribe, subscribe to this channel. Make us move, make us reach many people. Support us financially, yes, thank you. Support us with your thoughts. Support us by subscribing, sharing, and telling somebody about MTV. Let's continue listening to the unbwogable majority leader, Honorable Ibrahim Matumbo.
Sasa barua ilifika, wakaandika barua. Umenielewa? Sasa kulingana na sheria, kama mnaenda kwa whole house, kitu cha kwanza speaker, unaona hata vile walivyofanya kwamba ati introduction, speaker alifanya makosa. Haitakikani ile. Kwa sababu sheria inakwambia pindi mumeita whole house ama umeenda kwa bunge, speaker anauliza, "Clerk, do we have a quorum?" Umenielewa? Clerk anamwambia speaker, hatuna nini?
Hatuna quorum.
Hatuna quorum. Clerk ana instruct Sergeant at Arms, ring the bell for 10 minutes.
Ring the bell. True.
Umenielewa? Without discussing anything. Na huwa hakubaliwi kisheria kuzungumza chochote pale.
To converse anything.
Anything, kwa sababu ni lazima, sheria ni lazima ifuatwe.
Ama
Sasa
because the speaker hafai kuhesabu watu.
hakuna. Umeelewa? Sasa inaringiwa bell for another 10 minutes. Ikimalizika 10 minutes, speaker anatakana amuulize Clerk tena.
Do you have a quorum?
Mr. Clerk, do we have a quorum? Clerk anamwambia no quorum.
No, no quorum.
Umenena? Anaweza kutoa tena uamuzi ya kwamba Sergeant at Arms, a direct Sergeant at Arms kulingana na sheria. Please ring the bell for the next 10 minutes.
For the final one.
Final, umeelewa? Anakuja anataja, atataja baadaye, atataja neno final. Wakati clerk anamuuliza final word ya kwamba clerk, do we have a quorum? Speaker, clerk akisema hatuna quorum, sasa speaker anasema kulingana na quorum haifiki, hatuwezi kuongea chochote, we adjourn this meeting mpaka further notice.
Notice.
Bas, haruhusiwi members kuongea chochote wala yeye kuongea chochote. Mimi nashangaa quorum hakuna, hata anawapatia members kwa introduction. Hiyo ni another mistake ya kisheria na hakuna. Ha? Ndio unasikia members wanachukua hati wanacheza. Unajua pale ilikuwa inachezwa ni siasa. Sasa wanaleta speaker na baadhi ya member wanaleta siasa ndani ya bunge. Ati mtu anasimama, my name is Oscar Wanje, sijui my name. Kwani nani mtu ambaye hajui Oscar Wanje? Eh? Nani?
Okay.
Umeelewa? Lakini yeah.
Turudi kwa barua sasa. Majibu ya waziri yalinyamazia na clerk.
Speaker alikuwa nayo kwa sababu chochote kikija kwa ofisi ya clerk lazima kifike kwa speaker.
Kwa hivyo nyinyi team Voi mulienda Voi mlipopata information kwamba hawatakuja,
Ndio uzuri kuwa kwa serikali huwa uko mbele mbele.
na hiyo si makosa.
Si makosa kabisa, si makosa, si makosa, kwa sababu tuliona ya kwamba ni kwa nini tuende tukakae mahali yale ambayo tunatarajia watu hawaji. Sasa sisi tukaendelea na kazi zetu za kupeleka mambo mengine mbele. Yes, na si makosa.
Kwa nini mnataka kumtoa Speaker Teddy?
Unajua hayo, hizo vitu mimi nimeziona kwa mitandao, umeelewa? Nimeziona sana kwa mitandao.
Lakini hawa wanaongea na watu wenu.
Katika sisi MCAs wale ambao ni 36 MCAs, wale tuliokuwa Voi, hakuna hata mmoja ameongea kitu kama hicho, wala kama hakuna hata mmoja, hakuna.
Aha. Aha.
Na kama uko na ushahidi nipatie, niangalie, ama yoyote. Hakuna mtu ambaye amezungumzia mambo ya kumimpeach. Unajua, wacha nikwambie, mimi nataka kukwambia kitu ambacho watu hawajui.
Niambie mheshimiwa.
Unaona bwana, mimi ni mtu mpole sana, na kama ni kumwimpeach Teddy, ningemwimpeach kitambo sana, kwa sababu Teddy alikuwa anachangia mimi nitoke majority leader. Alishikana na baadhi ya waheshimiwa pale, unaona bwana, alishikana na baadhi ya waheshimiwa, naweza hata kukutajia Rashid Odhiambo, Oscar Wanje, wakawa wanaenda kucollect signatures za honorable members wa ODM wanitoe mimi kama majority leader. Lakini unajua mimi si mtu wa kuongea sana na sipendi kuzungumzia kwenda kuweka kisasi kwa wenzangu, umeelewa? Na walikuwa wameshikana na speaker, na nikamfuata gavana, nikazungumza na gavana, nikamwambia speaker, nimemkosea nini? Ha? Ni kwa nini anataka kufanya hivi na hivi? Tukaitwa tukazungumza, mimi na speaker na yes, speaker na governor.
Mkaitwa wewe na nani? Mkaitwa wewe, speaker na governor, nyi watatu mkaketi.
Yeah, wewe una shida gani? Una shida gani? Mimi nikamwambia sina shida. Na nikamwambia boss, kama nimekukosea nisamehe, na kama kuna mahali ninaenda kombo niambie. Na mimi si mara ya kwanza kumwambia speaker namna hiyo, si mara ya kwanza, umeelewa? Na kutoka yani, hujasikia mimi nikicomplain kuhusiana na speaker. Sijawahi kwenda kwa kombo cha habari, kwa vyombo vya habari, sijawahi pale bunge kuambia memba yoyote ya kwamba huyu spika hana maana, huyu spika hatufai, sijawahi. Wala mimi kama majority leader, kwa sababu chochote kikizungumziwa pale kukuwa na mipangilio ni lazima mimi nijue kama serikali, na hakuna mpangilio wowote.
Hakuna motion mtaka kuleta.
Mungu mmoja, Mungu aliye juu mbinguni, hatujawahi kuzungumza impeachment ya speaker. Na all these 36 members, haki ya Mungu na mimi ni hata yani unapakiwa, hakuna member pale katika sisi 36 tumekaa tukadiscuss mambo ya impeach ya speaker, hakuna kabisa. Kila tukikaa tunakaa kuhusu mipangilio ya miradi Kilifi itasonga mbele vipi, hiyo ndio huwa tunakaa. Lakini mambo ya impeachment ya speaker, kwa sababu kama tunataka kumimpeach speaker tutaficha nini?
Kweli.
Ni kitu gani ambacho kitatufanya sisi tunaogopa nini?
Tunakiogopa ni nini? Tunaogopa sisi tumechaguliwa na wananchi, sisi ni waheshimiwa, na kumimpeach speaker ni sheria.
Ni sheria.
Kama hatutaki, hatumtaki, tuko na sheria inaturuhusu tumimpeach. Sasa tunaogopa nini? Lakini hakuna mpangilio kama hiyo, na sijawahi discuss kuhusu impeachment ya speaker na mheshimiwa yoyote, na hata wale waheshimiwa wote kwa mkutano wetu wowote hatujawahi zungumza mambo ya impeachment ya speaker.
Kwa hivyo Kwa hivyo wewe uhusiano wako wewe na spika uko sawa?
Kivyangu mimi sijawahi kupigana na ule jamaa, sijawahi kabisa. Sijui haya yametoa wapi, wametoa wapi, kwa sababu kama ni kuimpeach speaker basi ingetoka kwangu, ama ingetoka kwa minority, ama ingetoka kwa chief whip Tete, Mheshimiwa Tete, umeelewa?
Minority. Yeah.
Ama kwa senior members wale. Hakuna, hatuna motion kama huo, hatuja, kwa sababu hata kumimpeach speaker ina process, umeelewa?
In the process.
Ina nini process?
Ni process, in the process.
Ni process ndefu, na hatujawahi kufanya hivyo, hatujawahi. Sasa ile ni mababaiko, wanababaika ama ni fitina wanazizungumzia, lakini hatujawahi kabisa.
Asante mheshimiwa. Kuna madai na madai haya ndio wameyatumia katika na ndio inatumika saizi. Wanasema hospitali hakuna madawa. Haya madai haya yametoka wapi?
Mimi nataka nikwambie hivi, haya madai ni ya uvumi na uongo, kwa sababu nimemuona juzi yule Oscar Wanje wakati wa Jumatano ametoka kwa press akizungumza. Najua waheshimiwa, siku hizi kijana wangu, nataka nikwambie hivi, kuna watu wasomi sana katika hili Kilifi, umeelewa?
Kweli.
Manake nilipata simu nyingi sana kutoka kwa vijana wa university ndani ya Ganda wote, umeelewa?
Aha. Nakupata sana.
Ndani ya Ganda wote walinilalamikia sana kuhusu mheshimiwa wao akizungumza ya kwamba tumeita machifu ofisa na waziri waje watuambie haya mahospitali yako vipi, mbona watu hawana madawa, mbona malalamishi hawana madawa. Na ukumbuke sio ajenda ya nini ya ile tulivyoitia yeye, lakini anatia siasa pale.
Ya ile barua kwa ile barua
Kisha ukumbuke huyo ambaye ninamtaja huyo Oscar Wanje ni member wa health committee. He is a member of health committee. Hajawahi hata siku moja kulalamika kuhusu ya kwamba hospitali hakuna madawa.
kulalamika.
Health committee. He is a member of health committee. Na tumekuwa na mawaziri na mkutano na yeye, tumekuwa na machifu ofisa mkutano na yeye, na tushawahi kuzunguka sisi kila hospitali hapa. Na wewe kama ni member wa health committee, chair yuko pale, tena tuko na chair ambaye ako na ufahamu wa udaktari. Na sisi ni vizuri kwetu sisi, kwa sababu hili ni kazi yetu. Kama hakuna madawa, si tunachukuana sisi sote kama MCAs, kama health committee tunakwenda, boss, mbona hapa hakuna madawa? Ni dawa gani ndio hakuna hapa? Ni dawa hii na hii na hii. Na tuite vyombo vya habari tutoe ushahidi ya kwamba hapa tumekuja sisi kama kamati ya health tunataka hivi na hivi na hivi, na governor tafadhali weka. Hakuna. Zile huwa ni siasa tu, kwa sababu sasa hii leo ukienda kwa hospitali ya Malindi watu wamejazana, wale watu kama hawapati madawa wangelala pale.
Kwa hivyo hospitali Hawangelala pale.
Nenda ukaangalia zile foleni ambazo ziko Kilifi, kama hangelikuwa hawapati madawa wangelala pale, wangetukafuta huduma pale.
Hawangelala. Kuna video ya Mheshimiwa Aisha anasema wagonjwa wanalala njaa.
Yeah.
Uliona?
Unajua
Ni nini ile?
mimi unaweza kuniambia, unaweza kunielezea mimi mwanasiasa yoyote, lakini si Aisha Jumwa. Umenielewa? Kwa sababu acha nikwambie kitu kimoja, Aisha Jumwa yuko na stress, na mimi nitakupa ushahidi.
Kwa nini mweshi?
Najua kuwa na bendera, bendera ni kitu kikubwa sana. Umeelewa? Bendera ni kitu nini?
Kikubwa sana.
Wewe fikiria kijana wangu, leo uko na bodyguard wangapi? 15.
Kweli.
Uko na ma V8 Land Cruiser yanakufuata zaidi ya 8.
Mm. Mm.
Ukifika mahali OCPD, County Commander, sijui si mkubwa, wote ni saluti.
Mwenyewe PPO sijui wote
Sasa wewe kutoka unapigiwa saluti na ma county commander, county DCIO, mpaka saa hii unapigiwa saluti na mlinzi wako wa geti.
wageti.
Umeelewa? So Aisha Jumwa, na mimi pia nataka kuambia wanasiasa wenzangu, ni lazima tumwangalie yule mama, kitu ambacho anakiongea Aisha Jumwa tukiangalie, kwa sababu Aisha Jumwa ni kama vile gavana alisema kuna watu wengine wana problem ya akili. Tumwangalieni sana yule mama, ni stress ambayo yuko nayo. Kitu ambacho yuko na Aisha Jumwa ni stress. Unajua kuna kitu kinaitwa depression.
Depression.
Unaona?
Mm.
Depression.
Mm.
Wacha nisikupatie mambo ya Aisha Jumwa.
Mm-mm.
Sisi MCA wale ambao wameanguka, waangalie wale MCA wameanguka vile walivyo.
Tuko nazo pia, hali ni ngumu.
Umesikia? Ukimuona tu hata huwezi kuamini.
Mm.
Umeelewa? Tulikuwa tuko walikuwa wako kwenye magari kama sisi ambao tuko nao.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Wakifuatwa na marafiki, wakifuatwa na familia.
Mhm. Mm.
Saa hii hata mtu akiwaona wale watu wanakimbia wao, maana anajua huyu anataka kutuomba.
Mhm.
Unaona bwana? Sasa ni nani? Ni Aisha Jumwa. Aisha Jumwa yuko na depression. Tena depression kubwa sana. Ndio unaona yeye ndani ya akili yake anaweza enda kwa matanga, matanga mzima akawa ni mung'aro. Haelezee ajenda yake ni nini, mipangilio yake ni nini, akipata ugavana atafanya nini, hana idea hizo. Yeye ni mung'aro, utasikia hospitali hakuna madawa, hiki hakuna madawa, sijui hiki, sijui hakuna, sijui, umeelewa? Kwa hivyo yule sisi, mimi kama Mheshimiwa Ibrahim na majority leader hatumtii maanani, kwa sababu yule si candidate wa kushindana na sisi.
Mm.
Sasa huyu ana agenda, agenda ni matusi tu. Agenda ni matusi peke yake. Agenda ni matusi peke yake. Sasa mtu kama huyu atatusumbua sisi, mtu wa matusi.
Kwa nini mlienda Voi? Kwa nini hamkuja full house mudiscuss issue ya hospitali?
Very good. Umeniuliza swala zuri sana ambalo watu wengi hawalijui.
Ehe, hebu tuelezee.
Sasa unajua majority leader huwa ni mtu ambaye yuko karibu na serikali.
Ah. True.
Chochote, mipangilio yote inafanywa na serikali lazima kwanza ipitie kwa nani? Kwa majority leader. Sasa sisi barua ili mkutano ambao ulikuwa ufanywa wa waziri wa health na chief officer walikuwa wanauliza mambo ya stall project.
Mhm. Kwa ile barua
Umeelewa? Barua, sikiza, full house mambo yao walikuwa wanauliza stall project na deni la KEMSA.
stalled projects,
Hakuna kitu kingine.
kwa hiyo barua
Waziri alikuwa anakuja na chifu wake walikuwa wameuliziwa waje wajibu mambo ya stall project.
na deni la KEMSA.
Na sasa wao wanaweka sijui mambo ya hospitali, mambo ya madawa, ilikuwa haiko kwa agenda. Mwambie speaker, sikiza, ukinisha kuni interview mimi, nenda kwa speaker kwanza akakupe stakabadhi. Barua pia niko nayo, nitakupa hapa, ya kwamba tuliwaitia nini sisi. Tuliwaitia na only two agenda, stall project na deni la KEMSA. Sasa mimi wale waziri na chief wake, mimi kama ni, unajua ndio uzuri kuwa kwa serikali,
Mhm.
wakaniambia majority leader, tumeitwa sisi kuulizwa mambo ya stall project na tumeitwa sisi kuulizwa mambo ya deni la KEMSA. Na ikumbuke saa hii mwezi ujao, mwezi wa 6 ndio mwaka unafanya nini?
Unafungwa.
Hivi tuko mbioni sisi kukamilisha nini hizi stall project ambao bunge linafanya nini? Linaulizwa.
Inatuuliza.
Tuko mbioni saa hii huu mwaka ili tuangalie yale madeni ya KEMSA tumefanya nini?
Tumepunguza punguza.
Sasa sisi kuja tena huko mtulize vitu ambazo sisi tunazifanyia kazi, itawezekana vipi?
Mnaendeleza.
Wakaandika wakasema wataandika barua, hawatopatikana. Sasa mimi nikawa na ufahamu
Barua iliandikwa.
barua iliandikwa.
Okay, pole pole, pole pole mheshimiwa.
Sikiza.
Pole pole kidogo mheshimiwa. Kwa hivyo barua ile iliitwa ya full house ilikuwa na vitu viwili.
Yeah.
Barua iko.
Barua iko.
Asante.
Barua iko.
Wale wakajibu.
Wakajibu hawatakuwa.
Wakasema hawatakuwa, hawatapatikana because they are handling,
Hayo mambo muda tuuliza sisi ndio tunashughulikia.
ndio tunawashughulikia
Kwa hivyo tuwapateni muda tumalize huu mwaka umalizike, ndio tuweze kuja.
muda. Na barua ikafika bungeni ikapokelewa, lakini bado date ilibaki vile vile ya kuwaita.
Barua ikafika bunge, ikapokelewa vile vile Wednesday.
Okay, was the letter from the waziri communicated to the members in the group?
Sasa ndio nakuelezea sasa, barua ikitoka kule ni lazima ije kwa clerks, clerks aipeleke kwa ofisi ya speaker.
Aha. Yes. Aha.
Umeelewa?
Nakuelewa, boss.
Sasa si mimi ndio niko karibu kwa serikali, nikawaambia waheshimiwa wetu, nikawaambia wale waheshimiwa, hata wale waheshimiwa walikuwa hawajajua, mimi ndo niliwabrief, nikawaambia waziri hatokuja na chifu pia nao hatafanya nini, hatakuja.
Hatakuja. Hatakuja.
Sasa tukashare idea, kwa sababu kuna tatizo kubwa la mambo ya school fees national limeleta shida sana Kenya mzima, ni kama magavana kile kipengele wanataka kufanya nini, kupokonywa. Sasa tuko na mambo ambayo watoto wanafukuzwa fukuzwa mashule, umeelewa? Waheshimiwa akasema basi tumtafuteni gavana kama hawa. Nikawaita waheshimiwa, nikawaelezea. Waheshimiwa akasema basi sisi tutafute gavana, tutamfuata pale yuko, twendeni tukazungumze kuhusu mambo ya school fees, ya school, mambo ya bursary, kama hawa hawatafanya nini, hawatakuja. Sasa mimi nikawa nishajua ya kwamba wale watafanya nini, hawatakuja kwa sababu wamecommunicate na mimi majority leader, na nikawaelezea waheshimiwa wenzangu. Sasa wale ambao wako karibu na sisi kama serikali wakawa na ufahamu ya kwamba hawa hawatafanya nini, hawatakuja. Tukaongea na gavana. Gavana akaniambia mimi sitopatikana kwa sababu niko na mkutano Voi na wakujaa, na ni mkutano na wawekezaji rasilimali, kama mtapata nafasi njooni Voi ndio tuongeni vizuri.
Njoni huko.
Imagine kule Voi kila mheshimiwa alienda kivyake. Hata kuna wengine mkutano ilikuwa ni Wednesday, kuna wengine waliingia Jumatano asubuhi. Maanake mkutano tulikuwa ni Jumanne, tunaonana Jumatano asubuhi, wakaingia Jumatano asubuhi, wakaingia Voi. Kuna wengine walikwenda Jumanne. Kisha kila mtu alichukua mafuta yake, kila mtu akala. Hatukwenda hata kulala mahali pamoja hati nini. Kila mtu alilala kivyake, kila mtu alitumia shilingi yake. Na hususan tunakwenda kuzungumza na gavana kuhusu mambo ya basari. Hakuna kitu kingine ambacho tulikuwa tunaenda kuongea nacho. Sasa tukaenda kule tukamaliza mikutano yetu.
Hebu tuelezee, elezea mwananchi nini kinaendelea, ama uvumi huu ni uvumi gani kwamba Mung'aro hataki kura za Ganze tena?
Hiyo nafikiri unajua,
Aha.
unaweza ukapata